Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo. Taarifa yetu, umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera wametoa onyo kwa watu wanaotumia mitandao ya kijamii kumtukana na kumbeza Rais Samia pamoja na wasaidizi wake kuwa muda wao wa kuendelea kufanya hivyo sasa umekwisha. Onyo hilo limetolewa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera Faris Burhani wilayani Ngara Aprili 16, 2024. Amesema kumekuwepo na tabia ya watu wanaotumia mitandao hiyo kumchafua rais pamoja na viongozi wengi, huku wengine wakiwa ni miongoni mwa viongozi wa CCM, ambapo amelitaka jeshi la polisi kutowatafuta watu hao pindi watakapopotezwa. Taarifa zaidi hii hapa.
Watu wanaombeza, wanaomtukana Mheshimiwa Rais mitandaoni. Nikashtuka kidogo. Nikashtuka, nikasema hivi, hawa watu hawa wana taarifa kama Mheshimiwa Rais anadhalilishwa mitandaoni. Sasa nikasema hao hatuwezi kuwapa umaarufu. Hatuwezi kuwapa umaarufu wasiostahili. Tumesema jambo la Daktari Samia, anayetaka umaarufu kutafuta aje acheze na mitaa na vitongoji na vijiji, aje acheze na kura za CCM 2025. Lakini nikawaza, mwenyekiti, mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Mnajua gharama ya kuwafanya hawa kina mzee Vitalis na viongozi wengine wakae kwenye nafasi hizo? Kwa hiyo tunakuwa na mazoea Ngara. Na hili ndugu mwenyekiti, Ngara imekuwa ndio mstari wa mbele. Mitandaoni kila siku mnabeza viongozi, tukana viongozi, dhalilisha viongozi. Ili umoja wa vijana hatutakubaliana nalo. Narudia, umoja wa vijana hatutakubaliana na hili. Na ninyi mnaotukana endeleeni. Hapa alikuwa anaeleza katibu wetu maadili. Maadili ni mada pana sana. Na mtu amekaa anamdhalilisha DC, amekaa anamdhalilisha Dedi, mteule wa Mheshimiwa Rais. Hivi wewe una akili timamu kweli? Pigeni makofi kwa CCM. Mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza.
Ya kulinda heshima, na haya sio mimi, ni maelekezo ya kanuni inayotuongoza. Moja ya malengo, shabaha, madhumuni ya uanzishwaji wa jumuiya ya vijana ni ulinzi wa viongozi wa chama na serikali yake. Ndugu mwenyekiti, hili nilikuwa nachomekea kwa sababu alianza kuchokoza mwenyekiti. Sasa na mimi nikasema sio tu Mheshimiwa Rais, kuna viongozi hapa wanatukanwa na watu ambao tunakunywa nao soda.